Kwamba mti unajulikana kwa matawi yake, kwa sababu ule mti ambao uko tunaona kama watu wengine wako pale nje tu wanapiga story, hata wanafikia hii ni mchezo. Bwana asifiwe. Tuna hasara ile wako nayo, wako huku tu nje, unaona vijana wanapiga story. Au tunaweza kusema ni watu wa hekima au ni wapumbavu? Si wajinga hao? Bwana asifiwe. Hata unaweza kupata sasa walitoka nyumbani nini? Why did they come from home? Na waona pale nje wanapiga story tu. Na kucheka cheka wale ama ni askari? Sio askari wetu.
Hawa ni watu wa kawaida.
So they are wasting their time. Bwana asifiwe. What I'm saying ni kwamba katika mstari huu ambao tunazungumzia, utapata ya kwamba ukiwa kiongozi, ukiwa chief, inafaa uelewe mambo na majira, na ufaa uelewe kitu gani Israeli inafaa iwe inafanya, kwa sababu ni jukumu muhimu wewe kujua kile ambacho Israeli inapasa kufanya. Bwana asifiwe. Sasa kama hujui kitu ambacho kinafaa kifanywe, wewe umekosa hekima. Na ndipo sasa siku ya leo tulianza na mstari wa hekima, na katika huo mstari wa hekima ninawaingiza ili muelewe viongozi wenu wanapoitwa chief minister, sio kwamba wawaongoze kwa njia mbaya, bali wanafaa wawe watu wa hekima wanayoelewa majira na wanayoelewa kitu kinapasa kufanywa. Bwana asifiwe. Aelewe majira na aelewe kitu anafaa apasa kufanya. Kwa hivyo wewe ukiwa chief minister na mchungaji kujia, inafaa uelewe majira. Inafaa uelewe Israeli kwa jumla inafaa ifanye kitu gani, na hapo ni hekima. Kwa sababu mafunzo haya labda you post kwa Israeli, sijafundisha mahali pengine popote, lakini nilikuwa naona mnadharau ma chief ministers, lakini Biblia imewapa kazi zao. Hao ndio wanakadiria mwenendo na mwongozo. Hao ndio wanashauri mission ya kwamba katika sub county yetu hii tuko na shida hii na inafaa tuende namna hivi ndio tuweze kufika mahali tunaenda. Na wewe si chief minister wa kwanza. Tunaona kwamba katika Biblia tumeambiwa machifu 200 waliokuwa wanaongoza mahali fulani, lakini machifu walikuwa kila mahali. Kwa hiyo unapokuwa chief ni lazima uangalie makabila ya aina mbalimbali katika sub county yako ambao ni Waisraeli, na uone haya makabila yanakuwa katika uongozi, na uone haya makabila unayatembelea katika sub county yako. Sio kwamba kama wewe ni chief minister ni Mjaluo unapendelea tu Wajaluo, kama wewe ni Mluya unapendelea tu Waluya. Hapana. Na kama wewe ni mwanaume unapendelea tu wanaume. Hapana. Inafaa uwe chief minister ambaye unasimamia makabila yote katika sub county yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ama hii si hekima? Kwa sababu chief minister anahusiana na kuangalia makabila na kuwahudumia na kujua Israeli inaenda wapi. Kwa hiyo kama uko hapa chief minister, uko Nairobi, na wewe unapendelea tu watu wa ukoo yako, unapendelea tu watu wa kabila yako, haufai kuongoza hapa. Inafaa urudi nyumbani. Na hata nyumbani hamwezi kuwa sublocation yote, county, sub county yote watu wa mlango mmoja. Hakuna. Bwana asifiwe. Sababu unaweza kuona ukiwa chief kuna kazi kubwa unaofanya, uone kwamba kazi yako kanisani vile ungekuwa nje unasuluhisha makabila yote yamo katika Israeli, yamo katika sehemu yako. Inafaa nikuuliza wewe, kama mimi sasa ninataka karani yangu atanisaidia nijue katika sub county ambayo mimi naongoza, kwa sababu mimi ni chief minister pia hapa Nairobi, niko na makabila mangapi? Hata kama mtu ni Mkamba ni mmoja, si ni kabila? Na tuone ya kwamba ni sub county gani Nairobi ambayo iko tuna watu wa kabila moja. Hapo kabila utaingia. Ni lazima tuwafikie wengine ambao wako. Sababu ndio maana Biblia inasema chief anafaa awe mtu anayefahamu majira na pia mtu ambaye anajua kile ambacho Israeli inapasa kufanya. Na hii mstari walikuwa viongozi 200 Pamoja na jamaa zao wote chini ya uongozi wao. Bwana asifiwe. Unapokuwa chief, kuna jamaa yako pia unawajumulisha na wengine na unafanya kazi ambayo ni muhimu. So we can also look at it. Wacha tuangalie kazi ya chief minister kufuatana na Ephesians chapter 4 verse 32. Ephesians chapter 4 verse 32. Waefeso. Inafaa chief awe mtu wa aina gani? Sasa tukija katika New Testament tunapata what a chief should be. Nani amepata? Waefeso chapter 4 verse 32.
Basi tutasoma kwa Kiswahili. Waefeso 4:32. Kuweni wafadhili na wenye kuhurumiana ninyi kwa ninyi, mkisameheana kama vile naye Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Okay, nani amepata Kiingereza?
Nasema hivi. Instead,
Verse 32, 4:32.
4:32. Instead, be kind and tender-hearted to one another, and forgive one another as God has forgiven you through Christ.
Amen. Kiswahili kinasema ukiwa chief unaambiwa kuweni wafadhili na wenye kuhurumiana ninyi kwa ninyi, mkisameheana kama vile naye Mungu katika Kristo alivyowasamehe. The first thing you look at when you are a chief minister ni kwamba ujue kuwa Mwisraeli ni neema ya Mungu. Si ati wewe ulipenda, ni neema ya Mungu ndiyo imekuweka hapo. Na unapokuwa Mwisraeli, Mungu ndiye atakusaidia uendelee. Na hapa ndipo unaambiwa katika mstari wa kwamba uwe mfadhili, kuweni wafadhili na wenye kuhurumiana. Bwana asifiwe. Kuwa mfadhili ni mtu anayefanyaje? Mfadhili, mtu anayefadhili anafanyaje? Unasimamia? You are a sponsor. Machifu ambao tuko Nairobi nao ni sponsors kweli? Na nauliza washiriki wale machifu tuko nao Nairobi ni wafadhili?
Ah, ni hapana, hapana,
Simu nisaidie kuelewa.
si mafadhili, hapana, no.
Ni wafadhili?
Au mnasaidia na nini
Nini? Bwana asifiwe. A chief minister anafaa awe mfadhili, yule ambaye kwa niaba ya sub county yake, kwa niaba ya wachungaji anaweza kusimama na afadhili maneno kwa niaba ya kanisa jumla ambalo ni la sub county.
ya kanisa? Naweza
Bwana asifiwe. Kwa hivyo chifu anafaa awe kuweni wafadhili na wenye kuhurumiana. Machifu wetu ni watu wa kuhurumia watu kweli?
hakuna,
Wanahurumia? Wanawahurumia? Simuniambie. Ndio tuko kwa darasa, tunataka tusaidiane, sio? Ili kwa sababu hapa ni mahali mimi nafanya kama bishop. Na nafaa leo ni chief minister ndio wali sponsor hii ibada.
wani
Na labda nasema wachache kuhusu kazi ya chief minister ambayo iko katika Biblia. Bwana asifiwe. Ma chief minister wetu ukiangalia ni wafadhili?
ah, ah, ah,
Sawa. Ni 50-50. Watu wanaangalia kwa yao. Kwa hivyo hamwezi kuwa na ansa moja. Sasa uelewe, wewe kama si mfadhili unaanguka mtihani wa kuwa chief minister. Na kama umeanguka, inastahili ujifunze, Mungu akupe kipawa cha kufadhili kanisa, kufadhili washiriki wako. Kama wako na shida, ni wewe unafaa usaidie kuona wengine wanamsaidia.
Uwe mfadhili wa juu, uwe mfadhili ndio uwe sasa qualified kuwa chief minister. Minister nisema kwamba minister is a word, another word for servant. Wewe ni servant number one kwa sub county. Kwa hiyo wale ambao mko na mentality, kwa sababu we are changing the system vile tunaongoza katika Israeli, na ndipo ibada hii ni muhimu kwetu. Chief Minister, kama mliongoza mpaka nimefika kwa muda mfupi, na hiyo ni sawa, lakini nyinyi ni wafadhili. Utaona pale kwamba hata pesa ambazo mlikusanya hata hakuna shilingi yako hapo, unangojea tu assembly to wewe mwenyewe hujatoa.
Itoe. Ni kweli.
Wewe ni mfadhili? Kama wewe si mfadhili, Bwana si kama wewe si mfadhili, unaanguka mtihani wa kuwa chief minister. Biblia hapa inakataa usiwe hivyo. Machifu wetu ni watu wa kuhurumia, wana huruma kweli, ama wanaona tu wamekuwa viongozi sasa ni kutwanga tu nyinyi vile wanataka? Wako na huruma? Sasa Biblia inasema wale viongozi wenye kuhurumiana ninyi kwa ninyi. Chief Minister wenu wanawasamehe? Eh? Kusamehe wanasamehe, lakini huruma ndio hawana. Bwana asifiwe. Ama wafadhili ndio hawana do, wewe hawezi kuwafadhili. Si lazima uwe na pesa ndio ufadhili watu. Unaweza hata kuwa na kipawa cha kufanya mipango ya kusaidia, usaidie washiriki, usaidie county, usaidie headquarter. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekupa kipawa cha kufadhili wengine. Hata wafadhili huwa pia they go and assist others. Mstari huu wa mwisho unasema, katika mstari unasema kwamba kama vile naye Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Bwana asifiwe. So forgiveness is very important in this factor. Na tuenda katika Proverbs chapter 4 verse 23. Methali 4:23. Methali 4:23. Nani amepata?
Nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. Never say anything that isn't true. Have nothing to do with lies and misleading words. Bwana bariki maandiko.
Methali 4 verse 23. Hiyo ndio ile ulisoma kweli?
Methali 4:23.
Yes. Amesoma NIV.
NIV inasema hivi: "Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it."
Yeah. Amen. Kwa Kiswahili sema zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Chief Minister anafaa alinde moyo wake kuliko vitu vingine vyote. Watu watakukwaza, watakutusi, watakwambia mambo mbalimbali, lakini usipolinda moyo wako utapata na shida. Zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Bwana asifiwe. Ukitaka kuwa mzima katika uongozi, na wewe ni chief minister, ulinde moyo wako. Ukitaka kuwa mzima na wewe ni chief minister, ni afadhali ulinde moyo wako. Bwana asifiwe. Ninasema kwamba ulinde moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Una mambo mengi ya kulinda. Unalinda watu wa kanisa, uko na bibi, uko na watoto, uko na bwana, uko na biashara, lakini nasema kwamba moyo wako ndio chemchemi ya mambo ambayo yatakufanya usimame au uanguke. Kwa hivyo katika neno hili Mithali 23 ambayo tulikuwa tumesoma kwanza, Zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Bwana asifiwe. Another topic we shall talk about moyo na soul. We shall see the difference in another lesson kama tutakuja. But today tulikuwa nataka tuangalie tuwe na hekima na tuelewe kazi ya chief minister ni gani. Kazi ya chief minister imewekwa katika Biblia, ina msingi kwa Biblia, ndio. Ndipo tumeona kwamba chief ni mkuu. Chief ni yule ambaye ni number one. The word minister nayo inakutoa kuwa boss. You cannot be a boss but you become a servant. So viongozi wetu Nairobi, we will be able to do better tukiunderstand ya kwamba ukiwa chief minister wewe ni mhuduma wa kwanza katika sub county. Bwana asifiwe. Inafaa wewe mtu wa huruma, mtu ambaye unalinda moyo wako kuliko mambo mengine yote, kwa sababu moyo wako ndio umebeba kila kitu unafanyia kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Now we are told above all, guard your heart, for everything you do flows from it.
Lipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza, asema Bwana.
Bwana asifiwe. Now, can we go to verse 20? Now tusome verse 20.
Kwa Kiswahili, badala yake, kama adui yako ana njaa, mlishe; kama ana kiu, mpe kinywaji.
Yeah.
Kwa kufanya hivyo, unaweka makaa ya moto yanayowaka kichwani pake.
Verse 21.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Amen. Nani alisoma Kiingereza?
Nasema hivi.
Verse 20, 21.
Yeah. On the contrary, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. In doing this, you will heap a burning coals on his head. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good.
Swali linasema hivi: wapendwa, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza, asema Bwana. Badala yake, kama adui yako ana njaa, mlishe; kama ana kiu, mpe kinywaji. Kwa kufanya hivyo, unaweka makaa ya moto yanayowaka kichwani mwake, kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Bwana asifiwe. This is for all of us as Christians. Tumeambiwa adui yako akiomba maji, hata asipoomba maji, unapogundua ana kiu, wewe umlishe. Bwana asifiwe. Huwa naambia wachungaji hakuna haja kulaani Waisraeli kwa sababu watakufanyia ujanja. Utamlaani na atachukua bahasha kubwa alete kwa meza. Ukifungua utapata pesa nzuri hapo ndani. Kitu cha kwanza kusema ni Bwana asifiwe, huyu jamaa abarikiwe. Usiumerudisha laana kwako mwenyewe. Ndio naambia kwamba usijaribu kufanya yale ambayo yanaweza kuletea shida. Ukiwa kiongozi usilipishe kisasi. Ukiwa kiongozi usilipishe kisasi. Na hata kama unataka kufanya discipline, fanya discipline ambayo inaeleweka bila kuwa na moyo mwingine. Kuna watu wengine akikupa discipline anataka kuangamiza. Discipline is not meant kuangamiza wengine. Discipline ni kuonyesha kwamba umefanya makosa, unamwonyesha mtu jambo ambalo anafaa atoke ndani arudi. Na ukidiscipline mtu na arudi na awe mtu mzuri, umefaidika. Wewe ambao umesaidia yule mtu umefaidika, kwa sababu neno linatuambia kwamba heri wale wanaowarejesha wengine kutoka kwa maovu. Bwana asifiwe. So we need to develop a church in Nairobi with the principles ambazo watu wanafaa waone kweli Mungu alituita kwa Israeli.
Hukuja tu kukaa, hukuja tu kucheza, umekuja kwa sababu Mungu alikuita na tufanye kazi ambayo anataka tufanye. Bwana asifiwe. Na washiriki tukiwa wazuri hata kwa chief ministers, tukiwa wazuri kwa wachungaji, tutakuwa watu ambao Mungu atatubariki kwa sababu hatutakuwa na maadui wengi katika kanisa, kwa sababu kama adui yako ana kiu, anahisi kiu na umpe maji akunywe, bado na uadui naye kweli? Bwana asifiwe. Na lakini wewe kama unafurahi uwe adui ya watu wengine ndio upate maji ya kunywa ya free, shauri yako, utakuwa unawekewa makaa kwa kichwa. Bwana asifiwe. Au unataka kujaribu chief minister, unataka kujaribu pastor, uone atafanya nini. Yeye atakulisha tu, lakini unajua utapata double. Kwa sababu kukulisha kule anakuloga, anakulaani, unajilaani. Kwa hivyo ni muhimu sisi wenyewe tuone kwamba we should not do that. Twende katika mstari wa 19, inatuambia kwamba ukifanya hivyo Mungu ndiye analipisha kisasi. Na kweli watu ambao tumewachia Mungu nafasi, Mungu anatufanyia makubwa sana. Hata watu ambao walikuwa wanataka kufanya namna gani, na nikawafundisha wakati mmoja ya kwamba kama mtu ako na deni yako ama deni lako, usimuombee akufe, usimuombee awe maskini, wewe muombee atajirike ndio akumbuke deni lako akupe. Lakini ukiomba awe mgonjwa, atapata namna gani pesa ya kulipa na ni mgonjwa? Ombea mkubwa yako hata kama hakupendi. Wewe sema Mungu, wacha mkubwa yangu apate mamlaka, apate pesa nyingi. Unajua mwenyewe atakuja, atakuita siku moja, atakwambia kwamba unajua mimi nilikuwa nakuchukia sana, lakini ninaona roho yako imebadilika, uko sawa. Mary ako wapi? Mary kutoka Rongai ameenda? She was here. Mary alichukua the other time kwa lessons, alipoenda nimufundisha, wakati nilikuwa nafundisha Buruburu, wale ambao mkuji nyinyi ndio mko na hasara ya kwa sababu badala ya kuja ni Buruburu siku moja kwa mwezi mfundishwe maneno, nyinyi wachungaji mko na hasara mnakaa watu wapumbavu, viongozi wetu wapumbavu ambao tumechagua hapa Nairobi. Lakini mngekuwa watu werevu, Bishop amekuja amewaita mje Buruburu kujifundishwa, unakataa kuja, lakini sasa unakuja hapa ili upate fungu la kumi. Sasa faida yako ni nini? Si mmekuja leo ndio mpate ile kidogo iko na mafunzo, mmeenda suluhu, unasema ni suluhu. Bwana asifiwe. Mutoke kwa upumbavu, muwe watu wa hekima. Bwana asifiwe. Tulisema tutumie nafasi Buruburu wakati wa fungu la kumi. Viongozi wote, idara zote, tufike Buruburu. Hata kama nikikosa kufika, Mungu hawezi kukosa kuwa na neno juu yenu. Kuna makuhani, kuna mmoja Mungu atanena kitu na mtabarikiwa. Kwa hiyo tufanye ya kwamba wakati tunapokuwa na fungu la kumi kama kesho, viongozi tufike pale. Alafu asubuhi mnakimbia kwa makanisa yenu na mnapanga vile tutakutana kwa ushuhuda. Na sasa mnatoka na mimi Buruburu kama viongozi, tutajua wangapi ta dispatch in the morning waende kusimamia ushuhuda na wangapi wanabaki na mimi. Sasa mnapolala nyumbani, sasa kitu kija kinibeba, mtasema nani? Si mtapanga, tunajua ni nyinyi mmepanga mpango. Bwana asifiwe. Kwa sababu hamjui kulinda ufalme, you don't know. Kwa sababu hamjafundishwa, mliingia tu kwa uongozi na mkiambia muje kufundishwa hamtaki. Sasa mlifaidika nini kukaa nyumbani? Bwana asifiwe. Tunapokuja kama mwezi ujao, wachungaji wote mufike. Wachungaji wote mufike. Na tumesema tarehe 20, tarehe 19 watu ambao mufike Nineve. Matangazo ya viongozi itatangazwa tarehe 20. Na kama ulimpa mtu kitu akupe kazi, shauri yako. Hakuna cha kitu kwa kazi. Hata mimi sijui ni nani atakuwa bishop wa Nairobi, sijui. Mungu akisema nitoke hapa niende mahali pengine, nitaenda tu.
Siwezi kusema lazima nikae hapa Nairobi, ingawa mlinichagua hapa, lakini Mungu anaweza kusema na mimi aniambie wakati wako Nairobi umeisha, toka. Siwezi kujilazimisha kukaa hapa. Bwana asifiwe. Nitaenda mahali kwingine Mungu amenituma. Kwa hivyo tujitayarishe watu wa Nairobi na viongozi wa Nairobi ya kwamba wale Mungu ataleta, kama watatoka nje, tukubali Mungu na amefanya hivyo. Tusianje strikes na mambo mbalimbali, hapana. Wale ambao Mungu atatupa makarani wetu vile tulichagua, tunaendelea kuomba mambo juu ya viongozi wa Israeli jumla. Unaweza hata kutuma kwenu, unaweza kutuma Mombasa, unaweza kutuma Nakuru. Si kuna mama hapa anaendanga Naivasha huko. Sasa wewe mbona hutaki kwenda? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujitayarishe kwa kazi ambayo Mungu amepanga. Tunapoendelea, Mungu atatupa what we call perfect peace. How do we get perfect peace? We can get perfect peace from Isaiah chapter 26 verse 3. Nibaki na mistari michache alafu nimalize. Isaiah 26 verse 3. Isaiah 26 verse 3. Wale ambao hamwandiki na waonea tu huruma.
Basi kwa Kiswahili inasema hivi: utamlinda katika amani kamilifu yeye ambaye moyo wake ni thabiti, kwa sababu anakutumaini wewe.
Isaiah 26 verse 3, isn't it? Nani anaweza kutusomea kwa Kiingereza?
Sema hivi, you will keep in perfect peace those whose minds are steadfast,
Because they trust in you.
or because they trust in you.
Amen. You know there's what we call perfect peace. Hata watu wakutingishe namna gani, Mungu anaweza kukutuliza kiasi ya kwamba hata uwe na shida aina gani, watu hawezi kugundua, kwa sababu Mungu amekutuliza, amesimama na he'll give you perfect peace. Watu watashangaa, mbona huyu ako na matatizo na ametulia? Kwa sababu God gives us what we call perfect peace. Utamlinda katika amani kamilifu yeye ambaye moyo wake ni thabiti, kwa sababu anakutumaini wewe. When God, tukitumaini Mungu, hata kama uko na shida gani, tukitumaini Mungu, God will give us peace. Hata tajiri akitaka kufuta, ataona uko tu na sawa. Ukiwa kwa kazi sawa, ukifutwa pia sawa. Bwana asifiwe. Ubabaiki, kwa sababu kuna vile Mungu ana watu wanaomtumaini, sio kumtumaini 90%, kumtumaini 100%. Unamtumaini Mungu kwa sababu Mungu atakupa amani. Bwana asifiwe. Hao ni wanaenda kazi, tunaweza kuwaruhusu waende. Mungu ni mwema. Tukienda katika kitabu cha Warumi 8:18, tunapopata shida, wale mnaenda kazi muende tu, kuna shida. Mtapopata shida, ni nani anakuletea shida? Romans chapter 8 verse 28, verse 18. Romans 8 verse 18.
Kwa Kiswahili,
Yes.
na yahesabu mateso yetu ya wakati huu kuwa si kitu kulinganisha na utukufu utakaodhihirishwa kwetu.
Amen. Na hesabu mateso yetu ya wakati huu kuwa si kitu kulinganisha na utukufu utakaodhihirishwa kwetu. English inasema, I consider that our present suffering are not worth comparing with the glory that will be revealed us. Bwana asifiwe. Ujue, ukijua matumaini, ukijua where you are going, hata gari ikiharibika kwa barabara bado kuna tumaini utafika. Bwana asifiwe. Tunapitia mambo mengi, na mambo tunapitia ni ya kutufanya tuelewe ufalme wa Mungu. Na tunapopitia mambo mengi, Na kuelewa ufalme wa Mungu, mwishowe kunathibitisha kwamba hasara unaenda saa hii haitaenda bure. Kuna jambo utatunukiwa na Mungu mwishowe. Na ndipo katika mstari tunaambiwa kwamba our suffering is nothing compared to the glory he will reveal us. Tunapoteseka saa hii, when the day comes, when the Lord wants to bless us, it will be better than now. Now kuna vitabu viwili ambavyo nataka kutusome na tumalize, alafu taenda kwa mwanzo vile nimeanza. Kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 12 hadi 13. Wakolosai 3 12 hadi 13. Wakolosai 3 12 hadi 13. Nani amepata?
Kolosai 3:12 hadi 13. Basi inasema hivi: kwa hiyo, kwa kuwa ninyi mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao sana, jivikeni moyo wa huruma, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Vumilianeni na kusamehana mtu akiwa na lalamiko lolote dhidi ya mwenzake. Sameheni kama vile Bwana alivyowasamehe ninyi.
Amen. Akakufikisha. Na ndipo mstari huu ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo, kwa kuwa ninyi mmekuwa wateule wa Mungu. Bwana asifiwe. Sema mteule wa Mungu. Mteule wa Mungu. Wewe huwezi kujua. Huwezi kujua ni mambo gani watu wakikuona kwa area yako wanakuita mteule. Hata wewe ukijiangalia unaona haufai, lakini ujue kwamba wewe umeteuliwa kwa kabila lenu, kwa familia yenu, kwa kijiji unatoka, kwa kampuni, umeteuliwa na Mungu na wewe ni mteule wa Mungu. Usijiweke tu hivi hivi. Mungu anakujua, anakutambua. Na ndipo sasa katika neema yake unatembea, na ndipo hapo kujua kwamba wewe ni mteule wa Mungu. Na katika kukuteule kule Mungu amekuteua, utapitia mambo mengi. Kuna watu ambao watakuchukia, kuna watu ambao watakutusi, kuna mambo mabaya ambayo utatendewa, lakini ukumbuke vile unavyotendewa, hata Kristo alitendewa, na hasa sisi hutendea Mungu, na Mungu katika neema yake, katika uungu wake, yeye huwa anatusamehe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatujafika bado, lakini tuko kwa safari tunaelekea. Kitabu changu cha mwisho ni Numbers chapter 7 verse 2 to 4. Hesabu 7 verse 2 to 4. Nani amepata? Nani amepata? Numbers 7 chapter 2 to 4.
Sema hivi. Then the leaders of Israel, the heads of the families who were the tribal leaders in charge of those who were counted, made offerings. They brought as their gifts before the Lord 6 covered carts and 12 oxen, an ox from each leader, and a cart from every two. This they presented before the tabernacle. The Lord said to Moses, accept this from them, that they may be used in the work at the tent of meeting. Give them to the Levites as each man's work requires.
Amen. Nani anaweza kusoma Kiswahili?
Kwa Kiswahili, ndipo viongozi wa Israeli, wale wakuu wa jamaa waliokuwa viongozi wa kabila, wasimamizi wa wale waliohesabiwa, wakatoa sadaka. Walizileta kama matoleo yao mbele za Bwana.
Kuokotwa la kukokotwa kutoka kwa kila viongozi wawili. Haya waliyaleta mbele ya maskani. Bwana akamwambia Mose,
Go to verse 5.
vikubali vitu hivi kutoka kwao ili viweze kutumika katika kazi kwenye hema la kukutania. Wapatie Walawi kama kazi ya kila mtu itakavyo kuhitaji.
Bwana asifiwe. Kama uko na hekima, nimerudi mahali nilianzia. I'm on the chief. Na hii ni kazi ya chief ministers walifanya wakati huo. So kwa sababu I want to clarify, nataka kusoma tu tuone kazi ya chief ministers walifanya wakati huo. Wakati huu katika Hesabu 7, viongozi wa makabila wakiwa chief, wale walitangulia walifanyaje? Na ndipo nyinyi mtaona, mtajifunza kutoka kwa hii kazi. Walifanya hivi. Chief minister wakati huo alisema, ndipo viongozi wa Israeli wale wakuu wa jamaa waliokuwa viongozi wa kabila, wasimamizi wa wale waliohesabiwa, yani chief ministers, wakatoa sadaka. Walizileta kama matoleo yao mbele ya Bwana. Magari 6 ya kukokotwa yalifunikwa pamoja na maksai 12, yaani maksai mmoja kutoka kwa kila kiongozi, na gari moja la kukokotwa kutoka kwa kila viongozi wawili. Haya waliyaleta mbele ya maskani. Bwana akamwambia Musa, vikubali vitu hivi kutoka kwao ili viweze kutumika katika kazi kwenye hema ya kukutania, wapatie Walawi kama kazi ya kila mtu itakavyohitaji. Bwana asifiwe. We can see a twist. Kuna kazi ambayo kila chief minister alipewa na kuna kazi ambayo chief minister wawili walipewa. Bwana asifiwe. Kwa tunapowapa kazi mfanye, sio tunawasumbua. Kuna wale walikuwa wanafanya hata kabla sisi kuwa chief minister. Na wacha tuangalie kitu gani kwa kitu ya Kiingereza inasema namna gani kwa haya mambo. Nitaanza verse 1 to verse 5. When Moses finished setting up the tabernacle, he anointed and consecrated it and all its furnishings. He also anointed and consecrated the altar and all its utensils. Then the leaders of Israel, the heads of families who were the tribal leaders in charge of those who were counted, made offerings. They brought as their gifts before the Lord 6 covered carts and 12 oxen, an ox from each leader, and a cart from every two. This they presented before the tabernacle. The Lord said to Moses, accept this from them, that they may be used in the work at the tent of meeting. Give them to the Levites as each man's work requires. Bwana asifiwe. Now, the Levites, tunajua kazi yao ilikuwa ni kazi ya Walevi. Hawa ni machifu ambao walipewa kazi ya kukusanya na kuleta. Na kando na kukusanya na kuleta, kila mmoja alipewa kitu cha kufanya. Bwana asifiwe. Na wawili pia wakaunganishwa kufanya jambo fulani. Turudie kitabu chetu cha mwisho. Kilikuwa tulianza na kitabu gani? Proverbs?
4 7
Yes. Tumemaliza verse 7, tukamaliza verse 23. Now we are going to 19. Na 19 ndio tunamalizia. Tulisema Proverbs chapter.
4 7.
Nani aturudie tusome hiyo 19 inasemaje?
Mithali 4:19. Lakini njia ya waovu ni kama giza nene, hawajui kinachowafanya
Bwana asifiwe. Wanajua kitu kinawafanya wajikwae, eh? Nauliza nyinyi. Lakini njia ya waovu ni kama giza nene, hawajui kinachowafanya wajikwae. Bwana asifiwe. Kama uko na washiriki wengi ambao wako aina hii, wale ambao wamejaa uovu, wale ambao njia ya waovu ni kama giza nene. Kama unaongoza waovu wengi, uko na giza kwa assembly yako. Umeshawahi kwenda kwa kijiji au assembly au chief minister, hujaanza kuzungumza na wanajua kitu nataka kusema. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia watu kama hawa hata hawajui kinachowafanya wafanye hivyo, lakini ukiwaambia mazuri watajikwaa. Wakijikwaa, Biblia inatuambia kwamba hawajui. Hujawahi kuona? Nimeshawaambia siku moja, unaona mtu anapita na wewe unaanza kumsengenya bure, na haja kufanyia kitu. Oh, huyu mtu amenona sana, amenona sana. Unampa chakula? Ama amekonda sana, amekonda sana. Kuna wakati gari langu lilikuwa nafanya kelele, nikapita mahali mtu hata hana baisikeli anasema, oh, hii gari ni mkebe. Uko na yako? Bwana asifiwe. Haleluya. Anajikwaa na hajui sababu gani anajikwaa, kwa sababu yeye ni muovu, naturally ni muovu. My friends, nataka kanisa la Nairobi tushirikiane pamoja, upate kazi, ukose kazi, Mungu alikuita kumtumikia. Amen. Tuwe na level ya maturity, sio immaturity vile niwaambia Ngei pale siku moja. Tuwe mature Christians, ili hata kama wewe utawachwa nje kama kiongozi, we shukuru Mungu. Hata ukija hapa utuimbie, hata utupe testimony. Labda Mungu anataka utoke kwa uongozi kwa muda. This church kuanzia Jumapili kwa siku 3 mlikosa kiongozi kwa sababu I surrendered the entire church kwa Mungu. Wale mlikuwa Nineve, niliwaambia kwamba sasa mimi nafasi yangu mnapoenda na matawi nyumbani imeisha. Mungu aone what to do. Leo leo ndio nimepata tu ndoto asubuhi nikiwa hapa Nairobi, na nimeambia mkoa, nikaambia makuhani. Nimekuwa Nineve kwa uwanja wa babu yangu pale, ushuhuda ukaja mkubwa, na mimi nikajificha, nikaogopa, nikasema sasa ni kina nani hao wanakuja na ushuhuda? Na ulitokea sehemu ya Sinai. Sasa ulikuwa umefika kwa compound ya mzee. Nikaona yeye ndiye anaongoza ushuhuda na ni mkubwa, na nikaanza kujificha. Tulikuwa na regarega kitambo hapo kwetu, hiyo regarega nilijaribu kujificha hapo. Akaita jina langu mara ya kwanza, nikaogopa kuitika. Akaita mara ya pili, mara ya tatu akasema, ninajua uko hapa, umejificha, toka. Basi nikatoka nje. Akaniambia sasa, akanionyesha nguo ingine ya green. Akasema nataka uende kushona hii nguo ya green, si pure green kabisa. Na nikaambia wazee ya kwamba, na saa hiyo hiyo nilipoitikia kushona, huo ushuhuda wote na yeye mwanzilishi ukatoweka, sikuona tena. Sasa nikaamka nikajiuliza nini kinafanyika. Sasa ni leo leo tu nimerudishiwa uongozi wa Israeli. Bwana asifiwe. Lakini mimi nilikuwa nimejua na nimekuwa nikifunga kuanzia Sunday, nikaambia Mungu sasa kama wakati wangu, because now up to today nimeshaongoza Israeli from 1983, 42 years. Na si rahisi, mmenisumbua mpaka nikatamani niwache kazi. Sasa nilikuwa nafikiria Mungu atuonyeshe ni nani ataongoza Israeli from next. Nilikuwa tayari kuachilia, kwa sababu niliachilia Jumapili.
Lakini Mungu naye ni kama leo anasema niendelee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapokuwa kiongozi, hata wewe mwenyewe jipe mtihani. Toka kwa kiti, ambia Mungu, sasa leo nakuachia. The way I did it openly mbele yenu. Na nikawaambia mimi leo hata sijui itakuwaje, lakini ninawachilia kwa siku 3. Vile nimewachilia makuhani hawatachaguliwa kwa miaka 3. Mungu akifika mahali alisema 3 years. Sichagui mtu kama kuhani, lakini wale mlichaguliwa mtaombewa. Nitakuja kwa maboma yenu. It looks like leadership ya ukuhani Mungu amechukua mwenyewe. Anaponiambia nisichague mtu yeyote kwa ukuhani miaka 3 kuanzia April mpaka April mwaka 2028, I don't know. Wewe kama unaongoza Israeli kama kanisa la baba yako, sawa. Mimi my grandfather ndiye alianzisha, lakini siongozi hii kanisa kama babu yangu, kwa sababu babu yangu hata yeye hakujua nitazaliwa. Wale mlikuwa ninaye mliambiwa unabii ulipotoka 1945 nilikuwa sijazaliwa kuhusu nani ataongoza Israeli. Kwa hata mimi nikiwa hapa mkinifinya, hata mimi nasikia uchungu, kwa sababu sikujiweka hapa, and I'm not here because I want to be here. So if you are a leader, be a leader, not because you want to be there, but because God has put you. So I want to appeal to leaders ambao nafanya nao kazi Nairobi. Hauko hapo kwa sababu unataka kuwa hapo, labda hutaki. Hukuja Nairobi kujua utakuwa kiongozi. Hukuja Nairobi kujua labda utakuwa unapiga ngoma. Bwana asifiwe. Upige ngoma kwa sababu unataka kupiga ngoma. Unapiga ngoma kwa sababu Mungu alikuchagua upige ngoma. Unaimba kwa sababu Mungu alikuchagua ufanye nini? Uimbe. Unakuwa kiongozi kwa sababu Mungu amekuchagua uwe kiongozi. Sio wewe umejichagua unataka kuwa pale, hapana. You will fail. So, mwache turudishe kanisa hili vile Mungu anataka. Israeli ni mwito. Paulo hawakukaa, babu yangu hawakukaa chini wakasema wewe kuwa karani, wacha mimi niwe askofu, wacha ah. Na ndipo nilisema you propose majina ya viongozi. Mwache nasi tuombe. Nilipokuwa nataka kuchagua Jumapili nikaambia stop. Ngoja. Hata mimi nikatolewa kwa uongozi. Kaambia siku 3 sasa kaa kando. Na nikakaa kando. Hizi siku nimekuwa nikisubiri tu nitakaa wapi. Sasa leo wakati nimepata ndoto asubuhi nikiwa hapa Nairobi. Nilikuwa nimefika na nikaambia kina Victor, sasa ni saa 1 naelekea saa 2. Nije Nairobi au nilale Nakuru? Wakaniambia tunakuombea we kuja. Nitoka nyumbani peke yangu. Watu ambao nilikuwa nataka kuja nao wakasema hapana, we enda. Nimefika karibu saa 11. Nikamwambia mtangaze tuende na nyinyi. Wakasema we enda bwana. Hatuna kazi Nairobi, hiyo ni kaunti yako. Bwana asifiwe. Sasa nikajiweka tu kwa barabara nikasema basi liwe liwalo, wache niende. Kufika Nakuru ni late. Nikapigia ndugu Victor akaniambia wewe kuja, tunakuweka kwa maombi. Nilikuja hapa. Nikafika sijui ni saa 5. Nilipofika kule town kule mbele baada ya Kangemi njia zilikuwa zimejaa, nikapitia Westland, nikaenda nikaenda nikaja kutokea huku. Sijui inaitwa hapo chini nyuma ya Westlands hapo. Nilipitia kando, barabara zilikuwa zimejaa. Nikapita mpaka kule West. Ndio nikatokea huko nikaja. Bwana asifiwe. What am I saying? Hata vile umekaa hapo, haukai hapo kwa sababu wewe unataka. Umekaa hapo sababu kuna kitu Mungu amekuweka ukae hapo. Na unapokaa hapo kuna yule anakuona anafurahia tu. Unajua kuna watu wengine hapa ndani ya kanisa hawatuambii, lakini anapokuja kwa kanisa anataka kuona fulani alikuja. Oruko yuko ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Akiona Oruko yuko naye pia anatulia. So come to church because kuna wale wanakutegemea hata kama usiposema kitu, lakini wanapokuona umekuja kanisani anasema I'm in the right place. Amen. Kwa sababu wewe na yeye ni kiungo. Wewe ni kiungo cha mwili wa Kristo. Na Mwenzako ameshiriki kwa kanisa hili kwa sababu ya juu yako. Kwa hivyo unapokuwa ndani ya kanisa, hauko hapa, wewe ndio ulichoose, uliamua makucha yawe kwa vidole vyako. Ulichagua jicho la kulia, ukachagua kwa mwili yako mkono wa kulia. Bwana asifiwe. Na unajua mkono wa kulia uko na kazi yake na mkono wa kushoto uko na kazi yake. Uchunge. Saa zingine mkono wa kushoto utalalamika ya kwamba hukuulinda vizuri, na utahukumia kwa ajili ya mkono wako wa kushoto au kwa ajili ya mkono wako wa kulia. Utahukumia kwa ajili ya sikio lako la kushoto na sikio lako la kulia. Unajua Mungu amekuwekea vitu viwili viwili to be a witness. Ndio sababu masikio yako moja haiwezi kusikia mpaka ingine isikie. Bwana asifiwe. Sasa kama hii itasema, itadanganya mdomo, wewe tulikuwa na wewe, wewe sema uongo, itasema hapana, hata mimi sikio nilisikia ilikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Unajua sababu gani uko na miguu miwili? To balance yourself. Unapotoka kwenda kufanya mabaya mahali, mguu, kuna mguu mmoja yako inakataa, huwa inakataa, lakini ikishindwa na ingine unaenda tu. Ama mjui hivyo. Si nikwambianga kitambo kuna mioyo miwili. Kuna roho yako ndani yako, kuna moyo na roho. Kuna ingine nasema enda na ingine usiende. Tena mguu yako, kuna mguu mmoja nasema niende na ingine nasema usiende. Hata kama ukienda hii ingine na inajikaza tu, lakini yani usindikishe rafiki yake ambaye amekubali kwenda. Nakwambia tukifika huko, mimi najua ni wewe ndio unanipeleka kwa shida. Bwana asifiwe. Pia macho yako, kuna macho ingine ikiona kitu, ingine nasema sema, na ingine nasema ah, shika breki, usiseme. Macho yako inaona yote, lakini kuna macho ingine inakukataza usiseme. Hata hujaona watoto wanaweza kuwa wameiba kitu ama sukari, unaona kwa mdomo. Nasema nani amekula sukari? Si mimi, si mimi. Kwa sababu kuna ile imetangulia kusema aseme si ye. Na mwingine sema si wewe ndio ulituambia. My friend. Kwa sababu roho mbili, mikono miwili, miguu miwili, kila kitu mbili. Mapua ni moja lakini imegawanywa mara mbili. Ingine itatoa na sasa if there will be a dispute, if there will be a dispute on the last day of judgment, ya kwamba mguu wako na mguu wa kulia na wa kushoto zita disagree, utaambiwa ngoja. Uamuzi hautakuwa straight. What am I saying? I'm saying your body is composed of parts. Si kanisa la Nairobi, si la Wajaluo, si la Waluhya. Sisi ni Wajaluo kutoka Ugenya, lakini tumekuwa assimilated kwa Waluhya. By blood mimi ni Mjaluo, by assimilation ya lugha mimi ni Mluhya. Bwana asifiwe. Hatujui Mungu alitoa Mjaluo kutoka Ugenya kuja kuanzia Israeli Vihiga sababu gani, hatujui. Bwana asifiwe. So Mungu anajua umuhimu wa hili kanisa, na Mungu vile anajua umuhimu wa kanisa, sisi ni makuhani, tumewekwa katika orodha ya ukuhani, ukuhani wa Mungu, ukuhani ambao Mungu alichagua. So Waisraeli wote ni makuhani. Ufanye kazi yako ya ukuhani ukijua hiyo kazi ya ukuhani ndio itakupa nafasi. But Jesus said, kwa wakati huu Yesu anatawala kama kuhani. Wakati atakuja kutawala ulimwengu, atatawala kama kuhani. So tuwe makuhani wazuri, makuhani ambao tukileta vitu vyetu mbele ya madhabahu ni vitu vinaheshimika, vitu ambavyo si zigzag, ndio ukuhani wetu utaweza kudumu. Amen. Kwa hivyo yangu ni kuwaambia kwamba mstari huu unasema uwe mwisho ya kwamba wale ambao ni waovu hawajui wanachofanya, wajikwae. Anashtukia tu amejikwaa. Ujumbe wa leo ulikuwa unaendea chief ministers. Nimewapa historia vile kazi ya machifu imekuweko.
Chief minister ni mjumbe wa kwanza, ni mtumishi wa kwanza, chief. Sisi wote ni ma chief priest mahali tuko. Kama wewe ni kiongozi, you become the chief priest. Ukija kwa nyumba, wewe mzee, you become the chief priest because wewe ndio kuhani wa makuhani wote kwa nyumba yako ya watoto wako. So you become the chief priest. Yule anayetangulia wengine anaitwa mkubwa, anaitwa ni wa kwanza. Na wa kwanza anafaa aonyeshe mfano ambao ni mzuri. Sisi Nineve na Nairobi ndio kanisa linalotegemewa sana. Sisi washiriki wa Nairobi tunategemewa sana kusaidia Nineve katika mambo mengi, mambo ya uongozi, mambo ya kifedha, mambo ya tabia nzuri, mambo ya kuwa na watu hekima, mambo ya watu ambao wanaelewa neno la Mungu kuliko watu wengine wote. Na pia ndio sababu Mungu amenileta hapa Nairobi ili tufundishane nanyi. Wale ambao ni wageni nakuja hapa, mjue nilikuwa hapa kuanzia miaka ya 80. From 79 I was here. Na nikakaa na watu nikafundisha hapa Bible studies na nini. Kwa hivyo tunataka kuendelea, labda ni kizazi kingine Mungu anataka nije niwafundishe. Bwana asifiwe. Ili mtoke hapa kama mko watu ambao mmebadilika. Hata mkienda mahali, hata ukialikwa kanisa lingine, ukiwa na wenzako kwa kazi, una neno la kuwaambia. Kwa hivyo leo ilikuwa ni ufunuo kwa wale ambao mnaitwa chief ministers. Mjue kwamba kazi yenu ni muhimu katika Biblia. Walikuwa wanafanya kazi, wanaleta. Hata mnaona kwamba vile walikuwa wanapewa kazi na wanaletea Musa, na Musa naye anawabariki. Na watu ambao ni waovu, njia zao ni giza na hata hawajui kitu kinachowakwaza. Kila kitu ni mbaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru vile mmekuja kwa mafunzo ya siku ya leo. Kesho nimesikia ni Sabasaba, nawaombea Mungu awasaidie ili kitu kibaya kisifanyike kwa Waisraeli. Amen. Ingawa ni haki yetu kama Wakenya, pia ni haki yako kuuliza serikali ikupe yale ambao unataka, na pia ni vizuri pia Mungu amekupa hekima na akili, uwe na hekima. Uwe na nini? Hekima. Nimesema afadhali upoteze vitu vyote upate nini? Hekima. Bwana asifiwe. So nawaombea mkae kwa nyumba zenu na amani, mkae kwa kazi na amani. Mungu awasaidie mwezi ujao. Wale ambao mmeuliza promotions, Mungu awafungulie mwezi huu mpate promotion. Wale ambao mnaomba miradi mbalimbali, Mungu awape miradi. Na Chief Ministers, asanteni kwa kazi ambayo mmefanya. Sasa wakati tutakuja next time nitafundisha kuhusu wachungaji. Mnapoongoza ibada yenu, ninataka Mungu anipe maneno kuhusu kazi yenu. Amen. Kwa hivyo tuombe sana tutakapokuja next time, Mungu atupe ufunuo kuhusu kazi ya uchungaji ni nini na mchungaji ni nani anayechunga kondoo na kondoo ni akina nani? Mchungaji ndiye anazaa ama kondoo anayechunga ndio inazaa? Nauliza swali. Sinataka hiyo ni homework nimewapa. This is my class. Mchungaji ndio anazaa ama mchungaji anachunga kondoo kuzaa? Eh? Mchungaji ndiye anazaa. Kazi yake ni kufanya nini? Ni kulisha. Kumbukeni Yesu alimuuliza Petro, unanipenda? Petro akashangaa na Yesu, unaniuliza swali ya aina gani? It's like Peter alikuwa anauliza, why are you asking me the obvious question? You know, of course I love you. Ndio akamwambia, linda kondoo zangu. Fanya nini? Lisha kondoo wangu. Ukilisha ni kulinda kondoo. Lisha kondoo wangu. Kondoo si wetu, kondoo ni wa Yesu. Lakini kama tunapenda Yesu, sharti tulishe kondoo wa Yesu. Na ni kazi ya kondoo kuzaa, sio sisi. Nyinyi washiriki, Kama hakuna wageni hapa, nyinyi washiriki ndio mnatupeleka hasara. Sio kazi ya pastor, ni kazi yenu washiriki. Next time nataka wageni wakae kwa viti na nyinyi mkae chini when we come for the next service. Bwana asifiwe. Let me promise you, assembly italeta wageni wengi hapa. I will give them, nitawapa zawadi yangu personal. Usianze kuuliza ni zawadi gani, just know that will be the best pastor. Pastor kuwa kwa uongozi ni kuleta kulisha kondoo na kondoo kuleta watu kanisani, sio kuja tu saa ya fungu la kumi vile nyinyi mliniepa jana, mmekuja tu kukula fungu la kumi leo. Huo sio upasta, huo ni ukora. Bwana asifiwe. Nyinyi ni wakora, mmekuja tu kwa ajili ya pesa. Nataka tufanye kazi kwa pamoja, na wachungaji wangu msiwe na hasira, nafundisha. Nataka mtoke kwa ukora, muwe wachungaji ambao Yesu anasema anakubali lisha kondoo. Amen. Nawashukuru sana Victor. Victor ni acting mpaka wakati Mungu atasema. Najua ni bishop, nimemkosea, nafaa aende kule kuwa kwake kule Bomet. Kwa hiyo nawatakia Mungu awabariki mnaporudi nyumbani. Sijui, sijajua kama naenda nyumbani saa hii ama nitakaa kwa ajili ya mambo ya kesho, nikae Buruburu na Buruburu, sijui kama nitakula ama sitakula. Hawa jamaa wataniwacha kwa mataa, nikitoka wanaenda zao. Sasa mimi naanza kuhesabu tu nyasi pale. Bwana asifiwe. Wale mlikuwa naye mlipochukua nyasi, mlimaliza nyasi mission? Hapana. Zilibaki zingine huko? Nilikula zile watu mtoe yote kabisa. Mbona mlishindwa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuwatakia Mungu awabariki. Hii injili ya leo ilikuwa ni hekima. Ilikuwa tuna hekima na nimepeleka ndani. Mchungaji muwe na hekima, washiriki pia nanyi muwe na hekima. Washiriki mkiwa na hekima, hamtangojea pasta afanye kazi fulani, mtafanya tu, kwa sababu vile pasta atafikiria ndio mtafikiria. Kwa sababu yale pasta anafikiria, Mungu atazungumza na nyinyi kujua pasta anataka nini. Hata mtaanza kujua akili yangu, mtaanza kuelewa moyo wangu, mtaanza kuelewa bishop wetu wa Nairobi anataka hii. Hata kabla sijakuja, Mungu atakuwa amewapanga. Bwana asifiwe. Tukiwa kitu kimoja. Kwa hiyo neema ya Bwana Yesu Kristo iwe nanyi mnapoondoka hapa. Kwa fungu la kumi mlitoa, Mungu azidi kuwabariki, abariki familia zenu, abariki kazi zenu, kila kitu. Amen. Mungu awabariki.
Basi haleluya. Haleluya. Nafikiri ni tamu, sivyo? Lakini kuna vitu zingine profesa ametaja imenitunyang'anya hekima, sivyo? Si tutoke ndani yake ndio atuonyeshe.
Tushike tu hivi.
Nitaenda kwa ufupi kulingana na saa. Jambo ya pili ametaja sisi sio mzuri tulipe kisasi, ama sivyo? Lakini hasira ile imeishi ndani yetu inafanya mwenzangu ikinipitia nataka tu nilipe hapa hapa, si tutoke ndani kidogo.
Nitasema kidogo. Wakati wale machief minister, kuna kitabu nasema walipewa kazi, sio? Na kuna vitu walikuwa wanaleta kwa madhabahu. Haleluya. Lakini sisi pengine naweza patia kitu nilete kwa madhabahu, na hii kitu mimi nabadilisha inakuwa yangu. Si jambo kama hiyo natendeka. Si hiyo ni muovu Satani, utoke ndani yako. Basi haleluya. Ya mwisho tutatoka kwa kisiwi. Profesa amefundisha, sio? Ana analyze. Na kuna kitu inaitwa saitani. Tutatoka hapa na mingi itabaki hapa. Badala tungeenda naye, hata wakati unakaa kwa nyumba urevise, unapata kama kuna kitu umebeba. Tutoke jambo kama hilo. Haleluya. Wacha tuombe kwa Injili ndio nirudishe program. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye mamlaka. Baba, tumesema ni asante kwa mafundisho ile profesa ametufundisha. Na kuna muovu saitani ananyang'anya sisi mafunzo. Hiyo nimekemea kwa Yesu. Ondoa! Pepo machafu inazidi kuleta hasira kati ya watu wa Nairobi. Natenganisha sisi, natenganisha viongozi. Yesu ondoa! Baba, tunaomba rehema kwa mali tumepitia Bwana, kwa sababu sisi ni watenda dhambi na tumekuja mbele yako tunyenyekea, utusamee sisi. Naomba haya machache fike mahali ulipo kwa jina la Kristo aliye mkombozi wetu.
Tukuje, tukuje tufunge wote tafadhali, kuja, kuja. Sadaka, sadaka. Amuka tunafunga.
Maskini na vikwazo vinavyowafuata watu wako, na kemea vyote kwa jina la Yesu iweze kuondolewa. Mapepo yanayofuata sadaka zao wanapotoa hawabarikiwi, na kataa yale ambayo yanafunga baraka zao kwa jina la Yesu iweze kuondolewa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu aishiye milele. Watu wako wamefika hapa kutoa sadaka na fungu la kumi. Ewe Mungu, zidi kuwabariki. Baba, wakumbuke kila mmoja, wale ambao wana madhara aina mbalimbali utawaondolea. Wanapoondoka hapa waweze kujua kwamba wewe ni Mungu, na kuna wale ambao walikutegemea mbele yetu. Baba, wakikutegemea utawatendea. Wale walioenda kazini mapema wabarikiwe, hata wale hawakufika kwa ajili ya mambo mbalimbali, Mungu wa Israeli zungumza nao. Tutakaporudi wakati mwingine watafika. Viongozi wote wa Nairobi, kama wamekosea, Mungu tunakuja mbele zako nikiweka mambo yao mkononi mwako uweze kutusamehe. Uongoze viongozi na Nairobi, na kuachia Roho Mtakatifu wa kiongozi wetu, kila mmoja zungumze naye. Baba, napojiandaa kwa safari nyingine ya mwezi ujao, ewe Mungu wa Israeli, leta wamama, walete wazee, walete watoto. Baba, tunaombea kanisa hili liweze kusimama imara. Naomba nikiamini kwamba utatenda haya kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi milele na milele.